Leo tumefanya zoezi la uhamasishaji ikiwa imebaki siku 2 kumalizika kwa zoezi la uboreshaji daftari la wapiga kura. Tumeanza na soko letu la kisasa la samaki kuwahamasisha wenzetu wafanyabiashara wa samaki lakini na wavuvi kwa ujumla wake. Lakini baada ya hapo tumezunguka maeneo yetu ya stendi ya Dunda, eneo la Top Top, lakini pia tumeweza kuhamasisha wananchi wenzangu katika maeneo ya stendi ya Kichemchem, lakini pia na stendi yetu ya Kongowe. Tunaamini kwa hamasa hiyo wananchi wenzangu watajitokeza kwa wingi kuweza kuboresha taarifa zao. Mimi kama mkurugenzi na afisa mwandikishaji halmashauri ya wilaya Bagamoyo nimeshaboresha taarifa zangu na kadi yangu nimeshaipokea, ninayo. Kwa hiyo wananchi wenzangu watumie hizi siku 2 zilizobaki kuhakikisha kwamba wanafika kwenye vituo vyetu vyote na kuboresha taarifa zao kwa wale ambao wamehamia, lakini wale ambao wamepoteza kadi zao na kadi zao kuharibika. Lakini kwa wale ambao wameshafikisha umri wa miaka 18 na wana sifa ya kuwajiandikisha kuwa wapiga kura, waende wakajiandikishe ili kuweza kupata kadi zao na haki ya kuweza kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wananchi kujitokeza kwa wingi, na katika vituo vyetu tumejipanga kuhakikisha wananchi wote wanaofika vituoni wanahudumiwa na wananchi wote wenye sifa ya kujiandikisha na kuboresha taarifa zao tunahakikisha na tutahakikisha kwamba wanaboreshewa taarifa zao na wanaweza kurudi nyumbani na vitambulisho vyao tayari kwa uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka huu. Tume imetoa siku 7 za kuhakikisha wananchi wote wanajiandikisha, na katika halmashauri ya wilaya Bagamoyo tuna vituo 155 vya kujiandikisha, lakini hata hivyo tumeweza kuongeza nguvu kwenye baadhi ya vituo ambavyo vimekuwa na watu wengi kama maeneo ya Mapinga, maeneo ya Makurunge, maeneo ya Kidongo Chekundu kule Nia Njema. Tumeweza kuongeza waandikishaji kuhakikisha wananchi wote wenye sifa ya kujiandikisha na kuboresha taarifa zao wanafikiwa na kuboreshwa taarifa zao. Lakini wale ambao wana nia ya kuangalia tu taarifa zao, wana vitambulisho tayari, wanaweza wakatumia wakaenda kidigitali wakatumia namba *152*00# wakaangalia taarifa zao kama ziko sahihi pia.